Sasa tuende moja kwa moja katika habari hii ya kuelezea mautu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na maelezo nitakayoyatoa kwenu nyinyi Waislamu, nimezunguka katika kitabu cha Ibn Hisham au katika aqwal za Ibn Hisham katika kitabu maarufu cha bwana mmoja turjuma wa Quran Hafidh Ibn Kathir, ambaye kitabu chake amekiita kwa jina la Siratu Nabawiyya. Siratu Nabawiyya, ndani amechukua aqwal za Imam Hafidh Ibn Hisham. Kutokamana na aqwal zake hizo, leo tunatabahar katika kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nusus min ahadithi, masimulizi ya hadithi hizo, qad sahha, hakika yamesihi, min Imam al-Bukhari wa Imam Muslim, kutoka kwa Imam al-Bukhari na Imam Muslim ndio zinazungumzwa hadithi hizi. Na mimi sitatoka nje ya hapa ili kupata kuzungumza mambo ya uhakika ambayo hadathana ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wametusimulia sisi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mauqif yetu iliishia kuzungumzia haulu au haula almaut, yaliyozunguka mauti, lakini al-iqtisad au maksudi ya kuzungumzia hayo ilikuwa ni kuzungumzia habari ya kifo chake. Siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya hijjatu wada, ikateremka aya wakati Mtume anatoa khutba nzito kwa watu wake, khutba ambayo ilizungumza uzito wa masiku ya kiyama yatakapokuja, na khutba ambayo ilizungumza kutokudhulumiana baina yetu sisi kwa sisi, na khutba ambayo Mtume alisema akhriju min biladikum ash-shirk wal mushrikin, watoeni katika mji wenu washirikina na ushirikina wao. Ni khutba iliyotabahar mambo mengi ambayo hasa ala jamhuri almuslimin al'an. Na Mtume akaisoma aya katika Qur'ani iliyoteremka, aya ya mwisho, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hakika imeridhiwa na imekamilishwa na imetimizwa neema Uislamu kuwa ndio dini kamili. Allah kauridhia Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala min Allah falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yeyote atakayerudi kwa Mwenyezi Mungu dini awaye si dini yake Uislamu, huyu amekula hasara. Kachagua dini isiyokuwa Uislamu akatafuta dini nyingine, fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, hakuna atakachokubaliwa na akhira atakuwa kala hasara iliyokuwa kubwa. Na Sayyiduna Ali anatuambia inna min ni'mati dunya yakfika alislam na'ma, neema zote za dunia utoshe Uislamu wako kuwa ni neema. Na neema hii ya Uislamu watu wengi hawaioni umuhimu wake, lakini pale ambapo mtu mauti atamuondoka ndio atakuja kutambua, au mauti atamuondosha katika dunia ndio atatambua umuhimu na neema kubwa ya mtu kuwa Muislamu. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajha lillah wa huwa muhsin, awaye mwenye kuisalimisha sura yake, kuusalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, yani kawa Muislamu, wa huwa muhsin, akawa ni mtu muhsin, yani mtu mwenye kutenda ihsan. Wal ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hiyo ndio maana ya ihsan.
Sasa Allah anasema falahu ajruhu, huyu amebaki katika Uislamu, ameusalimisha uso wake kwenye Uislamu, falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Huyu ana ujra kwa Mola wake, hatokuwa na hofu wala hatokuwa na huzuni siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna lamma mata ala wajhi dunya, siku aliyokufa katika uso wa dunia, qalu lahu almalaika, malaika walimwambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wamesimamia Uislamu wao, qalu rabbuna Allah, wamesema Mola wetu sisi ni Allah. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo na hilo. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakifa siku zile huwa wanakuja malaika wanawaambia leo hakuna hofu, hakuna huzuni, na wanawapa bishara ya kwamba nyinyi ni katika watu wa peponi. Allah anatuambia katika kutuonyesha umuhimu wa Uislamu, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam wa huwa ala nurin min rabbih, je, hatukukitanua kifua chake mtu tukauingiza Uislamu, huyu ana nuru kutoka kwa Mola wake. Awa man kana maitan fa ahyainahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi baina nnas, hakuwa maiti tukamhuisha tukajalia kuwa na nuru atembeayo mbele ya watu. Wa nuru huna alislam, na nuru inayozungumzwa hapa ni Uislamu. Yuriduna an yutfiu nura Allah wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, wanataka makafiri kuizima nuru hii kwa sababu imekuwa bora, imekuwa tukufu, lakini Mwenyezi Mungu nuru hii ataitimiza hata kama watachukia makafiri juu ya kuchukia kwao dhidi ya neema ya Uislamu. Kwa hiyo inna min ni'mati dunya yakfika alislam na'ma. Allah kasema nimeiridhia dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini hakika. Aya hii imeteremka. Zikateremka aya nyingine zinazoonyesha ishara kama kile alichokuja nacho mtume wetu kimekamilika. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mungu kazungumzia nusra itakapokujia Muhammad, na ukaona kundi la watu linaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, wengi kwa wengi, makundi kwa makundi. Hii ni neema kutoka kwa Mola wako. Taka msamaha, hakika umtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu kana tawwaba. Yote hii kumdhihirishia, na hili lilidhihirika kipindi anazaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku Mtume anazaliwa, mamake anasimulia, mamake Mtume. Kasome kitabu hichi cha Siratun Nabawiyya katika mlango Maulidu Rasulillah, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Ni vikubwa, iko mijallad takriban 4, vitabu kubwa wake kama mashaf. Lakini wewe nenda katika hii au katika huu mlango Maulidu Rasulillah, mamake anasema atat laha ati, alimjia mamake Mtume mjaji. Faqala laha, yule mjaji alipokuja akamwambia, ya Amina, ewe Amina, laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma, hakika umembeba katika tumbo lako bwana wa umma huu. Fa idha wada'tihi, utakapojifungua mwana huyo, faquli lahu, basi hebu mwambie maneno haya, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamidu majid hatta arahu qad ata almashahid. Sikiliza ile neno la mwisho, hatta arahu qad ata almashahid. Ukimzaa mwana wako sema maneno haya, uidhuhu bilwahid, namkinga kwa mmoja, Min sharri hasid, na shari hasidi, wa min sharri barri, wa min sharri abdi rai, na shari ya viongozi wa ovu, yazudu an nizai fa innahu inda alhamidu majid, huyu ni mtukufu mbele ya mhimidiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta arahu qad ata almashahid, mpaka aone yeye kumekuja au kumepatikana mashuhuda wengi katika Uislamu. Na ndio maana aya ya mwisho ikasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir fa innahu inda alhamidu majid fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Waraaita nnasa hatta arahu qad ata almashahid, na utaona watu wewe Muhammad, utaona watu waraaita nnas yadkhuluna, wanaingia fi dini llah, katika dini ya Mwenyezi Mungu Uislamu, afwajan, makundi kwa makundi, hatta arahu qad ata almashahid, wengi watakaoshuhudia Uislamu wataukubali. Mtume yuko tumboni mwa mama yake, mjaji anamjia Bibi Amina, anamwambia maneno ghali, na leo aya ya mwisho au sura ya mwisho kuteremka ni mfano yale maneno aliyokuwa kaambiwa Bibi Amina kipindi kile. Sasa Mtume yuko katika hijjatu wadaa, anawaaga Waislamu katika hija nzito na da'wa nzito aliyoitoa. Waislamu wakawa wamefurahi, fafariha nnas lianna Allah qad atamma ni'mati, watu wamefurahi kwa sababu Mungu ameitimiza neema yake na Uislamu umeridhiwa kuwa ndio dini. Fadhaka Umar ibn al-Khattab, Umar akawa analia. Fasaluhu nnas ma yubikika ya Umar, wakamuuliza watu kwa nini tukupate unalia Umar? Faqala Umar, Umar akasema abki lianni ma raaitu illa qad qaruba wafatu rasulillah, mimi silii isipokuwa ninacholia mimi kile kinachodhihirisha ukaribu wa kifo cha Mtume. Kama Mtume ameletwa kuja kuikamilisha neema ya Uislamu na kuridhiwa kwa Mwenyezi Mungu kwa Uislamu kuwa ni dini sahihi, qad atammat jami'u umurihi, yamekamilika mambo yake yote, wa qad qaruba alayhi alwafat, na huyu hana muda atatuacha katika ulimwengu huu. Fabaku jami'an, waliohudhuria katika masahaba wote wakalia pale wote, ingawa Mtume siku zile alikuwa akiwaambia khudhu anni manasikakum fa inni la alqakum ba'da amikum hadha. Kila akifika katika manasik, kila katika mawqif, kila katika mawaqi', basi Mtume akiwaambia chukueni kutoka kwangu ibada zenu, kwa sababu baada ya mwaka huu hamtaniona tena mimi hapa. Khudhu anni manasikakum, mpaka kutokamana na idadi ya watu kuwa ni wengi, Mtume akasema ituni binaqati, nileteeni mimi ngamia wangu, ahujju ala dhahriha, nifanye hija juu ya mgongo wake, liannahu qad ijtama'at alayya unasun kathir, watu wengi wamekusanyika na kila mtu anatamani kumuona Mtume. Kwa hiyo Mtume akapanda juu ya mgongo wa ngamia, wa kana yahujju min fawqi dhahri naqa, akawa anafanya Mtume tawafu, anafanya ibada zake juu ya mgongo wa ngamia mpaka imemaliza hija. Alipomaliza Mtume akaondoka na kuelekea nyumbani kwake. Akifika anamkuta mama Aisha, faqalat lahu, bibi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, wa ra'sa, nahisi kama na kizunguzungu, kichwa kinaniuma mno. Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, amma ana wa ra'sa au bal ana wa ra'sa, wewe Aisha bado hujaumwa kama ninavyoumwa mimi, bal ana wa ra'sa, mimi ndo ninaumwa zaidi kukuliko Aisha, mimi ndio ni mwenye kuumwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameingia katika nyumba yake, anazunguka katika hujurat. Hujurat ni nyumba Mtume alizozitengeneza za wake zake. Thumma dakhala fi baiti Maimuna, Mtume kaingia katika chumba cha Bibi Maimuna, fadtajaa fihi, Mtume akapumzika katika chumba cha Bibi Maimuna bintul Harith. Usiku wake Waislamu, Usiku wa manane Mtume akaamka akamwita bwana mmoja anaitwa Abi Muhaiba au Abi Muwaihiba, anamwambia ya Muwaihiba, qum Muwaihiba, simama. Huyu alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume. Mtume kamwacha huru, akawa ni maula Rasulullah, akawa ni mtumwa aliyeachwa huru na Mtume. Muwaihiba anaambiwa qum ya Muwaihiba, simama ewe Muwaihiba, fa inna Allaha amarani alyawma an astaghfira li ahli Baqi', li ahli hadha albaqi'. Leo Mwenyezi Mungu ameniamuru kwenda kuwatakia msamaha watu wa Baqi'. Watu wa Baqi' pale Madina pana sehemu nje kidogo, kuna sehemu inaitwa Baqi'. Hapa palikuwa pana makaburi ambapo Waislamu ndipo walipokuwa wakizikwa, na mtu wa mwanzo, awwalu man dufina fi, mtu wa mwanzo aliozikwa katika sehemu hii akiitwa Uthman bin Madghun, wa kana awwalu min almuslimin walmuhajirin alladhina matu hinama dakhalu fi almadina. Na huyu Uthman bin Madghun akawa ndio Muislamu wa kwanza kuingia Madina na kufa, na yeye ndio Muislamu wa kwanza katika ardhi ya Madina kuzikwa katika ile ardhi ya Baqia. Wengine wakafuata kuzikwa katika ardhi ile ambayo ilimslimisha Thumama ibn Athali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia inni qad umirtu an astaghfira li ahli hadha albaqi', leo Mungu kaniamuru niwatakie msamaha watu wa Baqi'. Simama, faqum wantaliqu ma'i, simama na uende na mimi. Anasema Muwaihiba, nikamwambia Mtume, huogopi makaburini saa 8 za usiku hizi? Kweli unakwenda huko? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utitu khamsa ma yu'tihinna ahadun min anbiya'i ma qad salaf min ba'di au min qabli. Anasema Mtume, nimepewa mambo matano. Utitu khamsa, mambo matano nimepewa. Lam yu'tihinna, hakupewa yeyote mambo matano hayo. Amba'u ma qad salafa min qabli, mtume yoyote aliyepita kabla yangu mimi. Mtume akasema, la kwanza, nusirtu birru'bi masiratu shahrin, nimeepushwa na woga mwendo wa mwezi mzima, yani mwezi uliopita mpaka mwezi huu, mtu kutembea mwezi mzima, manake umbali wa woga wa mtume ni mfano wa mtu kutembea mwezi mzima. Sasa kutokea ile starting point mpaka ending point, ndiyo mtume anazungumzia, mimi woga wangu ni mfano wa huo mwendo, siogopi. Alafu mtume anasema uhillat alayya almaghali ma uhillat min anba qabli, anasema nimehalalishiwa mimi ngawira. Hakuna yeyote katika mtume alihalalishiwa kuchukua ngawira vitani. Alafu mtume anasema wajuilatil ardu masjida ainama adrakta as-salah fadrik as-salah, anasema mimi ardhi imefanywa kuwa msikiti, popote uwapo wewe sali. Na mengi katika yale aliyotaja mtume katika aliyopewa, hakupewa yeyote katika mitume. Sasa anasema nusirtu birru'bi, mimi sina hofu, sina woga, twende katika makaburi nyakati hizi za usiku. Akatoka Rasulullah pamoja na Muwaihiba mpaka makaburini. Anatusimulia Muwaihiba, anasema mtume alipofika makaburini akayaita makaburi, ya ahla almaqabir, enyi muliomo ndani ya makaburi, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Laqad asabtum fina ma asbaha fihi nnas, hakika yaliyotangulia, asbahtum fikum, yale yaliyopita kwenu nyinyi bora kuliko yale yaliyopambaukia kwa watu leo hii. Mimma asbaha nnasu fihi, kuliko yale ambayo yamepambauka kwa watu sasa hivi. Mtume akawaambia laqad dhaharat alfitan min bainihim kaqita'i llaili mudlim, anasema fitna sasa hivi imedhihiri, fitna imekuwa kubwa baina ya watu, kaqita'i llaili almudlim, kama kipande cha usiku chenye kiza. Yatba'u al-akhiru au yatba'u al-akhiru awwaluha au yatba'u akhiruha awwaluha, Wa mwisho sasa imekuwa anamfuata wa mwanzo. Wal akhiratu sharrun min al-ula, na yule wa mwisho amekuwa ni washari kuliko wa mwanzo. Mtume anazungumza na watu walio makaburini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanasikia wale, lakini bila ya nyinyi kufunguliwa, bila ya nyinyi kufunuliwa, hamjui kama wale wanasikia, lakini kwa kusikia wanasikia kila kitu hawa. Mtume anaeleza dhahara au dhaharatil fitan min baini adhuri nnas ka qita'i al-layli al-mudhlim. Alizungumza kwenye hadithi Mtume mazungumzo haya, badiru bil a'mali saliha, fanyeni hima, kimbilieni kutafuta matendo mema, kufanya matendo mema. Fatakuna fitnatan, kutakuja kutokea fitna, kakita'i llaili mudhlima, kama kipande cha usiku chenye giza. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, atapambaukiwa mtu asubuhi ni mu'min wa kweli, akifikiwa na jioni ni kafiri. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, na wengine watafikiwa jioni ni waumini wa kweli, lakini asubuhi ni kafiri mkubwa. Yabiu dinahu bi'ardin min ad-dunya, mtu anaiuza dini yake kwa vijithamani vidogo vya dunia. Sasa Mtume anawaambia fitna imejaa sasa hivi, imekuwa wa mwanzo ni mshari kuliko wa mwisho, na imekuwa mtu wa mwanzo au wa mwisho sasa hivi imekuwa anamfuata wa mwanzo. Hii ndio fitna iliyokuwepo. Anasema Muwaihiba, thumma aqbalani Rasulullah, kisha Mtume akanijia, faqala li, akaniambia, ya Muwaihiba, ewe Muwaihiba, ewe Muwaihiba, laqad utitu khazaina ad-dunya wal khuldu fiha thumma aljanna, Mwenyezi Mungu kaniletea mbele yangu funguo zote, mafatiha dunya, funguo zote za ufaulu katika dunia, wal khuldu fiha, na akanitaka niishi milele katika dunia hii, thumma aljanna, kisha kaniwekea pepo pembeni yangu. Mtume anasema fakhayyartu baina dhalika wa baina liqaa rabbi aljanna, nikachagua baina ya hayo na baina ya kukutana na Mola wangu, bora pepo, bora nipate pepo kwenda kuonana na Mola wangu. Anasema Muwaihiba, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, law ikhtarta mafatiha ad-dunya au mafatiha wa khazaina ad-dunya wal khuldu fiha thumma aljanna. Mtume, ungelichagua funguo zote za hazina ya dunia na kuishi milele katika dunia, kisha baadaye ungelichagua pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nimechagua hii, nimeiona pepo ni bora zaidi kuliko ni maisha ya dunia. Pepo ni bora, huko kurudi kwa Allah ni bora zaidi kuliko haya maisha ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi nyumbani kwake. Falamma asbaha, asubuhi ilipofika, jaa fatan min al-ansari, kuna kijana wa Kiansari akamjia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ma afdalu shay'in, kitu gani bora? Mtume akasema kilicho bora mbele za watu husnul khuluq. Akawaambia Mtume tabia njema, hichi ndio bora kwa watu kuliko lolote. Mtume akaulizwa na kijana yule tena, ya Rasulullah, ni kitu gani chingine kizuri kwa kukikumbuka na kwa kukitumia? Mtume akasema kilicho bora kwa kukikumbuka na kwa kukitumia, dhikru hadimi ladhat, kukumbuka kile ambacho kitakwenda kukata ladha ya dunia. Adhikru hadimi ladhat, kukumbuka kile ambacho kitamuondoa mtu katika ulimwengu wake. Anasema msimuliaji wa hadithi hii, akasimama Mtume na kuja mbele yetu tulokuwepo nje, akasema Rasulullah kuwaambia watu, ya jamaa, enyi watu, akhriju min biladikum ash-shirki wal mushrikun, ondoeni katika ardhi yenu washirikina na ushirikina, kila kitu. Ondoeni katika ardhi yenu watu wasiokuwa na amana, ondoeni katika ardhi yenu wanafiki, ondoeni katika ardhi yenu na muisafishe ardhi hii iwe ni ardhi iliyokuwa tahira inda Allah.
Haya ndiyo Mtume aliyozungumzia watu, kisha Mtume akarudi zake ndani, anasema thumma qad badaa minhu alwaja, kisha Mtume akamwanza maradhi ambayo kila leo maradhi yale akaanza kumtafuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka siku moja akaja bwana anaitwa Abdullah ibn Mas'udi akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'udi akiingia anamgusa Mtume, anasema masaha Rasulullah fi jildihi, akamgusa bwana huyu kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ngozi yake. Anasema wakana yu'aku wa'akan shadida, Mtume nikampata anaunguza mno. Faqultu lahu, nikamwambia ya Rasulullah innaka latu'aku wa'akan shadida, Mtume unaunguza tena mno. Mtume akamwambia naam, inni la u'aku kama tu'aku rajulani minkum, mimi homa yangu mfano wa nyinyi mkiwa watu wawili. Faqala Abdullah ibn Mas'ud walaka ajrani ya Rasulullah, basi wewe utalipwa mara mbili Mtume. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia naam, walladhi nafsi biyadihi ma asaba min muslimin min maradhin au adha illa yahuttu Allahu anhu khatayahu kama tahuttu ash-shajara waraqiha, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatopatwa mtu na maradhi au shida au kadhia isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfutia dhambi zake, kama tunavyouona mti unapukutisha majani yake. Allah anafuta dhambi zote kwa mtu aliyesibiwa na maradhi, aliyesibiwa na homa, aliyesibiwa na matatizo, majekejeke, misukosuko. Kisha mtu huyo akatamasak kwa Mwenyezi Mungu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa yaqul innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, mimi nashtakia matatizo yangu, maradhi yangu, huzuni zangu, majekejeke yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninatambua kwa Mungu mambo ambayo hamyajui. Alyasu yaqta ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafi Allah, Allah yuhdithu ba'da usri maysaratan la tajzi'anna fa inna as-sani'a Allah, idha bulita fathiq billahi warda bihi la inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, ma laka ghayru Allah fi ahadin fahasbuka Allah fi kullin laka Allah. Akutoshe Mungu kwa matatizo yako, akutoshe Mungu kwa maradhi yako, akutoshe Mungu kwa umasikini wako, akutoshe Mungu kwa majekejeke yako. Innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah. Hakika matatizo yana faraja baadaye. Hakika wewe uwe unajibashiria kheri, kwa sababu mwenye kufariji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu anataka kutoka kwenu mepesi, hataki kutoka kwenu mazito.